Kizazi cha leo si ajabu kumsikia mwanafunzi anaacha shule, na ukimuuliza kwa nini umeacha shule, atakwambia anaacha shule kwa sababu elimu hii tunayoisoma ililetwa na wazungu. Kwa hiyo mimi siwezi kusoma elimu ambayo najua haitaninufaisha chochote na inayonufaisha wazungu. Sasa leo nataka nikuletee ushahidi kwamba Afrika tulikuwa na elimu kabla hata ya ujio wa wazungu, na ifahamike kwamba tunapozungumzia ujio wa wazungu katika bara la Afrika tunazungumzia mnamo kuanzia karne ya 15, yaani miaka ya 1400. Sasa je, swali ni kwamba kabla ya ujio wa wazungu katika bara la Afrika hakukuwa na misingi ya kielimu? Fuatilia kisa hiki kuanzia mwanzo wa makala hii mpaka pale tutakapokuwa tunahitimisha. Jina langu naitwa Joakim Chawe, mwandishi wa vitabu pamoja na makala mbalimbali za kitaaluma. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika ukurasa wetu wa YouTube, usahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele na kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama vile Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Hautojutia kupotea kwa MB zako, kwani kila siku tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Nimesema katika makala hii nitakwenda kukueleza ushahidi kuwa elimu ilikuwepo barani Afrika kabla hata ya ujio wa wazungu. Ushahidi kuwa Afrika ilikuwa na mifumo ya kielimu kabla ya ujio wa wazungu ipo kama ifuatavyo. Kabla sijaiendea huo ushahidi, nataka nikwambie kwamba Afrika ilikuwa na mifumo madhubuti ya elimu ya kitamaduni, kidini na kitaaluma kabla ya ujio wa wazungu. Elimu hiyo ilikuwa ya mdomo, kivitendo na ya maandishi katika baadhi ya jamii. Ilijenga kutoa maarifa kuhusu maisha ya kijamii, maadili, uongozi, ufundi na sayansi, ikichangia maendeleo ya jamii za Kiafrika. Moja kati ya ushahidi huo ni kwamba hapo kabla ya ujio wa wazungu tulikuwa na chuo kikuu cha Timbuktu ambako kinapatikana katika nchi ya Mali. Katika karne ya 12 hadi karne ya 16 mji wa Timbuktu ulikuwa kitovu cha elimu barani Afrika. Chuo cha Sankore kilichopo Timbuktu kilijulikana duniani kwa kufundisha masomo mbalimbali yakiwemo hisabati, astronomia, tiba, falsafa na sheria za Kiislamu. Mfano wa mwaka karibu mwaka 1324 wakati wa utawala wa Mansa Musa, Timbuktu ilistawi kama kituo cha elimu na ustawi wa utamaduni. Maelfu ya wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali walikuja kujifunza huko. Ushahidi: vitabu vilivyohifadhiwa katika maktaba za Timbuktu vinaonyesha maarifa yaliyorithishwa na vizazi hadi leo. Ushahidi mwingine unaodhihirisha kwamba Afrika tulikuwa na elimu na misingi ya elimu kabla hata ya ujio wa wazungu ni kuwa na elimu ya jadi katika Afrika Mashariki. Na tunapozungumzia Afrika Mashariki, Tanzania nayo imo. Jamii za Afrika Mashariki kama Wamasai, Wakikuyu na Wagogo zilikuwa na mifumo ya kielimu isiyoandikwa. Mfumo huu ulifundisha vijana ujuzi wa maisha kama vile uwindaji, ufugaji, kilimo na maadili. Mfano wa miaka: katika karne ya 14 Wamasai walikuwa na mfumo wa Moranship ambapo vijana waliandaliwa kuwa askari na viongozi wa kijamii kupitia mafunzo maalum ya kimila. Ushahidi mwingine ambao unatuthibitishia kwamba hapo kale elimu ilikuwepo katika bara la Afrika ni Misri ya kale, yaani Kemet. Misri ya kale ilikuwa na mfumo wa elimu uliobobea katika maeneo kama vile ujenzi wa majengo, tiba, hisabati na astronomia. Mafanikio yao kama ujenzi wa piramidi za Giza ni ushahidi wa maarifa makubwa waliokuwa nayo. Na hii wazungu ukiwauliza kuhusu namna teknolojia ilivyotumika katika ujenzi wa mapiramidi, nao wanashangaa kama tunavyoshangaa mimi na wewe kwamba yale mapiramidi yalitumia teknolojia gani katika kujengwa. Mfano wa mwaka: karibu mwaka 2500 kabla ya Kristo, Misri ilikuwa imebobea katika ujenzi wa piramidi, kazi iliyoonyesha maarifa ya hali ya juu ya elimu ya kihandisi na hesabu. Ushahidi: hati za maandishi ya hieroglyphics zinaonyesha maarifa hayo yaliyorithishwa vizazi hadi vizazi. Lakini ushahidi mwingine kwamba Afrika tulikuwa na mifumo kadha wa kadha ya kielimu ni ushahidi ambao unamhusu mfalme wa Oyo ambaye anapatikana huko katika nchi ya Nigeria. Katika karne ya 15 hadi karne ya 18, ufalme wa Oyo ulikuwa na mfumo wa elimu ya kitamaduni uliozingatia uongozi, sheria na maadili ya kijamii.
Wazee walihusika katika kuwafundisha vijana kuhusu historia, mila na desturi za kijamii. Mfano wa miaka karibu mwaka 1600 viongozi wa jamii walifundisha historia ya ukoo, majukumu ya kijamii na mbinu za kujilinda dhidi ya maadui. Ushahidi mwingine ambao unaonyesha kabisa kwamba Afrika tulikuwa na mifumo ya kielimu kabla ya ujio wa wazungu ni elimu kutoka falme za Kongo na Ashanti. Falme hizi zilikuwa na mifumo madhubuti ya elimu ambayo ililenga kuwapa watu maarifa ya kiuchumi na kiutawala. Katika falme za Ashanti karibu karne ya 17, elimu ilijumuisha mafunzo kuhusu biashara, ushuru na utawala wa kifalme. Ushahidi kuhusu hili ni rekodi za kifalme za mila na Ashanti zinaonyesha jinsi elimu ilivyokuwa muhimu katika kuendesha utawala. Elimu ya kidini pia ni moja ya ushahidi ambao unadhihirisha kwamba Afrika tulikuwa na mifumo ya elimu hata kabla ya ujio wa wazungu. Katika Afrika ya Kaskazini na pembe ya Afrika, elimu ya Kiislamu ilianza mapema kabla ya ujio wa wazungu. Misikiti na madarasa yalitumiwa kufundisha Qur'an na maarifa ya kawaida. Mfano wa miaka karibu mwaka 1000 baada ya Kristo, elimu ya Kiislamu Mfano wa miaka karibu mwaka 1000 baada ya Kristo, elimu ya Kiislamu ilistawi katika maeneo kama Somalia, Ethiopia na Sudani. Afrika ilikuwa na mifumo thabiti ya elimu ambayo ilijikita katika kujifunza kwa vitendo, maadili na utaalamu wa nyanja mbalimbali. Hii ni dhahiri kutokana na ushahidi wa maandishi, miundo ya kale na historia ya miji kama Timbuktu na Misri ya kale. Hivyo basi, dhana kuwa elimu ililetwa Afrika na wazungu haina msingi wowote katika historia ya Mwafrika. Ninakupa pole sana ambaye unaacha shule ukidhani kwamba unamkomoa mzungu kwa kuweza kuacha shule, jambo ambalo unajiumiza wewe mwenyewe pamoja na maisha yako. Jina langu naitwa Joakim Chawe. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na video zetu, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili pale tutakapokuwa tunapakia video mpya usiwe wa mwisho kupokea video zetu, uwe wa kwanza kupata updates. Stay connected with us and goodbye.